Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kuhusiana na usajili ambao umekuwa ukiumiza vichwa vya habari mbalimbali kuhusiana na mastaa wa Yanga ambao wanafanya vizuri kweli kweli. Nchi kadha wa kadha zimeweza kutuma ofa katika klabu ya Young African, klabu ambayo inafanya vizuri kweli kweli kwa hivi sasa Afrika Mashariki na Kati, klabu ambayo ina wapenzi wengi katika nchi ya Tanzania na sehemu nyingine mbalimbali. Wachezaji hao hapo awali walitakiwa na timu ya South Africa, lakini pia mwingine alitakiwa na klabu kutokea Ulaya huko Ubelgiji, lakini klabu nyingine ambayo ilikuwa ikiwahitaji kwa hali na mali ni klabu ya Wydad Athletic Club, ambapo kocha mkuu wa klabu hiyo Rulani Mokwena alikuwa akiwahitaji wachezaji hao wakamsaidie katika kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu, lakini waliweza kutoa mzigo mdogo na hivyo basi hawakuweza kufikia makubaliano. Na nyota hao wameweza kufikia makubaliano na klabu kutokea nchi ya Libya, klabu inayofahamika kwa jina la Al Ittihad, klabu ambayo ni giant ama ni klabu kubwa katika nchi ya Libya. Na Walibya hao wameweza kutoa mzigo mnene ambao imepelekea mpaka viongozi ama mabosi wa Yanga kushindwa kukataa ofa hiyo na kukubali kuwauza wachezaji hao ambao ni nyota kwelikweli katika kikosi cha kwanza cha Young African. Hapa tunamzungumzia ni Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize ambao wachezaji hao Yanga imekubali kuwauza kwa timu ya Al Ittihad iliyoko pale nchini Libya. Klabu kwa klabu, kwa maana kwamba Al Ittihad Club pamoja na Young African wameshakubaliana wachezaji hao wataondoka kama ikiwapendeza Al Ittihad. Yanga wanatarajia wachezaji hao waondoke mwezi wa sita. Hii ni mara baada ya mashindano yote kuweza kukamilika, kwa maana kwamba msimu kuwa umeisha, wachezaji hao ndio waweze kwenda katika timu ya Al Ittihad. Lakini pia Al Ittihad ipo katika mazungumzo na wachezaji wote wawili, kwa maana kwamba Clement Mzize the Wonder Kid pamoja na Stephane Aziz Ki kuhusiana na mfumo wa mishahara yao, jinsi watakavyokuwa wanalipwa, lakini pia bonus ambazo watakuwa wamepanga wao kupata, lakini pia na mazingira ya kazi, namna watakavyofanya kazi katika klabu hiyo mpya. Na mchezaji mmoja kati ya wawili yuko tayari kuondoka, lakini mchezaji mwingine bado ana kigugumizi kuhusiana na usajili huo ambao mabosi wake Engineer Hersi Said ambaye amekwisha kukubaliana na klabu ya Al Ittihad. Unadhani ni mchezaji gani ambao yuko tayari kuondoka na mwingine bado ana kigugumizi kuhusiana na usajili huo? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na usajili mkubwa huu katika klabu ya Young African ambao unakwenda kutetemesha sajili zote ambazo zimewahi kufanyika hapo kabla. Walibya hao wameweza kutoa mzigo mnene na hivyo basi Yanga kushindwa kuzuia hela hiyo, na mimi nitakuja kukujuza hapo punde mara baada ya kuifahamu ni kiasi gani wachezaji hao wameuzwa katika nchi ya Libya. E bwana, shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako kwa nyota hawa mwisho wa msimu kama itawezekana kuweza kuondoka katika klabu ya Young Africa, Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.